Tuangazie taarifa yetu ya kwanza ambapo gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ameelezea kuwepo na haja ya kuwekeza katika sekta ya jua kali ili kusaidia vijana walio na azma ya kufanya kazi za kiufundi nchini. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea.
Ojaamong amesema kwa maisha ya sasa ni vigumu kwa vijana kupata kazi na kuajiriwa, hivyo basi ni rahisi kujitegemea iwapo watakumbatia kazi za jua kali, japo wanapaswa kusaidiwa kuanzisha biashara hizo.
The skills our people are going to acquire will assist themselves, wao wenyewe, so that you avoid hii maneno culture ya begging, being idle and all those things. And there are so many people in society who have various skills. They just need an opportunity to be in a workshop, alafu unaona anatengeneza nini? Gari, he becomes a driver, he becomes anything. So as it has been indicated, the white collar job sasa zimekwisha. When we used to be young, we were in Nairobi. Hii kazi ya jua kali, ukienda Nairobi, unafanya in the evening there was something you could do, but all those things have closed. People are very frustrated in Nairobi now. There's nothing they are doing. In fact, most of them are coming back at home now.
Akiongea mjini Busia wakati wa uhamasisho kwa wawakilishi wa vijana ambao hawakukamilisha masomo yao na wana nia ya kujiunga na kazi za jua kali, Gavana Ojaamong amesema kuwa hatua hiyo huenda ikasaidia vijana ambao wanahisi kuwa wametengwa na jamii kwa kukosa elimu kupata nafasi ya kujiendeleza.
It's a very, very important program. Very important because it intends to give skills to those marginalized people. Those people who have dropped from class 1, class 2, dropped out of school from class 3, class 7, those who have dropped out from 4, who have no future totally. But we have to give them skills. But in these circumstances, I think the program intends to provide these skills in workplaces, isn't it? Yes. The workplace, not in the vocational training centers.
Hata hivyo, gavana huyo amewasuta baadhi ya maafisa wa serikali yake ambao wamekuwa na mazoea kubomoa vibanda vya wafanyabiashara bila mpangilio kuwa kikwazo kikubwa kwa juhudi za vijana ambao wamejiunga katika sekta ya jua kali.
I've told my people in Busia, there's nothing that is cast on stone. Mkiona sheria ama taxi inakuuma kabisa, kama wewe ni mchuzi ama nini, una hoteli, you come engage my government and we shall review. There's the assembly. I tell them hapana, tulikuwa tunacharge watu 8,000, lakini vile maneno inaenda turudishe 4,000 ndio mtu pia afanye nini? Apumue. I know you are in the jua kali sector, some or most of them. I told my people to have a human face when you are doing demolitions. That's also in law. Don't just wake up at night with a tractor and then start demolishing people's things without having a conversation with them. Because you demolish, you don't even have money to replace that kiosk you have. First of all, ensure that you have the money. You have designed a designed program, right kiosks for the people. Call the people, talk to them, and tell them, I have this amount of money. It can raise 1,000 kiosks. Now, we want to demolish these old ones.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la vijana nchini tawi la Busia Benjamin Sireka pamoja na mkurugenzi wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali la kukuza talanta kwa vijana kaunti ya Busia Timothy Walehwa wametoa changamoto kwa serikali kutenga maeneo ya viwanda na kuwatafutia vijana wenye nia kufanya jua kali vifaa vya kazi.
Tumeangalia mambo na employment ni shida na changamoto sana kwa sisi kama vijana wa Busia. Na nimeweza kuwa nazungumza nikiweza kuambia county government na donor partners kwamba wakaweza kuchukulia hii mradi na waupee ule support ambao unahitajika kwa sababu ni mradi wa muhimu sana. Kama vijana wakati wanamaliza training, nimeomba kwamba serikali ya county government ikaweze kutenga mahali ambayo tunaweza ita kama industrial park. Ita act pia kama exhibition, mahali ambapo vijana wataenda wafanye mambo zao, watatengeneza majiko, watafanya charani, watafanya carpentry.
So that hata kama mtu anataka kwenda mahali kupata vitu, iwe ni kwamba ziko sehemu fulani. Na pia nikasema kwamba vijana wanapomaliza hii kazi, kama serikali ya county government ikaweze kuwapea capital, ikawanunulie tools so that vijana wakaweze kujimudu katika maisha.
Kwanza kabisa nataka kusema ni shukrani kuu kwa ajili ya hawa donor partners ambao wamekuja kupartner na county government ya Busia kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuweza kuwa na skills ambazo zinaweza kuwasaidia kutengeneza hela za mfukoni waweze kujimudu katika maisha yao.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbali na hayo.